Go.
Ndio.
Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Eh bwana we, leo tuko mtaani kwenu bwana.
Ndio, nashukuru sana kunitembelea Mpenja TV Buguruni Malapa. Ndipo napopatikana mimi mzee wa Majogoo, eneo lote la kwangu kuanzia Buguruni Sheli, ukienda Buguruni Malapa, ukienda Ilala, eneo lote la Tamba. Kila mtu
Hatimaye Azam FC ameshushwa chini, yuko nafasi ya tatu. Juu wako vigogo.
hatimaye
Azam FC ameshushwa.
ligi bado inaendelea.
Inaendelea. Ndio.
Kwa hiyo ligi ni marathon. Yaani ligi ni marathon kama mbio.
Ndio.
Kwa hiyo nenda, mwisho wa siku utajulikana nani atakuwa mshindi.
Lakini mliongea sana.
Naam?
Mliongea sana kwamba pale juu si hatutoki.
Asa wote wawili hawa mimi nakuja kuwapiga raundi ya pili. Alafu nakaa juu pale. Napiga Yanga, napiga Simba.
Kitu kinachokupa kiburi nini wewe?
Wachezaji wangu na kocha Babu Chidi. Babu Chidi ana maono, ndege tausi.
Pale kuna taarifa kwenye magazeti tumesoma kwamba Feisal Salum Abdalla anatua Unyamani.
Feisal Salum
Abdalla Feitoto anatua Mnyamani.
alienda kufanya nini?
Unyamani. Cheza boli.
Yaani wana pesa ya kumchukua Feisal.
Sisi tuna pesa nyingi sana.
Wana pesa ya kumchukua Feisal.
Tuna pesa nyingi kuanzia dirisha dogo hili.
Nasema mimi nakuahidi.
Ili dirisha dogo sisi tunachukua Setoto.
Mimi natoa ahadi. Mimi sio shetani wa Yanga.
Ndio.
Mimi ahadi zangu za kweli.
Sisi tunachukua hiyo Toto Feisal.
Nakuahidi kama Simba kama wana uwezo wa kumchukua Feisal Salum,
Ndio.
Tuna pesa tunachukua Feisal Toto.
njoo uchukue jogoo saba kwenye banda langu la sokoni.
Kwa bei yoyote tutachukua.
Banda liko pale la majogoo. Liko
Jogoo ngapi?
Pesa kwa bei yoyote pesa.
majogoo saba. Nisikilize. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Feisal Salum ni mchezaji mwenye ndoto ya kucheza Ulaya.
Ndio.
Ni mchezaji mwenye ndoto ya kucheza nje ya Tanzania.
Ndio.
Feisal Salum hawezi akarudi tena nyuma katika maisha yake.
Sawa sawa. Anarudi nyuma.
Ina maana kutoka Azam kwenda Simba ni sawa sawa kurudi nyuma katika maisha yake. Hawezi akarudi nyuma katika maisha yake. Bahati nzuri Feisal Salum ni mchezaji ambaye anajielewa, anajitambua kwamba kitu gani anachokifanya. Kwa hiyo namuamini sana na wasisikie porojo.
Anarudi kwetu Msimbazi.
Na nasema hivi, wasisikie porojo.
Pesa yoyote, dirisha dogo hili mzee mwenzangu.
Feisal Salum ana ndoto ya kucheza Ulaya. Feisal Salum ana ndoto ya kucheza nje ya Tanzania. Nikisema hivi labda Kaizer Chiefs labda wakamhitaji Mamelodi Sundowns, umeelewa, Wydad Casablanca, wewe ndio wenye pesa ya kumlipa Feisal Salum.
Hawezi kwenda kitakatifu.
Wewe Simba Mo ana hela gani?
Kwa hiyo hizi porojo tu unasema.
Sisi mo.
Hizi porojo, hizi porojo.
Anaela sio porojo, sisi tunaweza kulipa. Dirisha dogo hili linaingia.
Ah, we mnyama njoo kwanza, we mnyama njoo kwanza. Unamwambiaje huyu jamaa?
Wewe unamwambia hivi Feisal, sisi tunaweza kumnunua bei yoyote. Na dirisha dogo hili hili tunaye kwetu hapa hapa. Na usikatae.
Unasikia?
Kwa pesa yoyote.
Nisikilize baza,
Ndio.
Hamwezi kumng'ang'ania nyinyi
nikwambia kitu kimoja.
Ehe.
Feisal.
Mwandishi Elia Mpanzu mimi namjua.
Ndio.
Elia Mpanzu yule aliyokuwa sio huyo. Huyo Galasa.
Elia Mpanzu ndio huyu anakuja kutuacha.
Kama walishindwa kumchukua Elia Mpanzu yule aliyopita, wakamchukua Elia Mpanzu Galasa, watamchukuaje Feisal Salum ambaye yuko moto? Feisal Salum yuko daraja A. Sawa, la soka hapa Tanzania. Ninaposema daraja A ni mchezaji mwenye grade ya juu katika mpira hapa Tanzania. Sio Afrika, Tanzania.
Kwanza Feisal akaenda Simba apate namba yule unavyoona atamtoa nani pale ona hivi.
Naam?
Kwa mfano ikatokea Feisal akatoka Azam kaenda Simba.
Aendi kwa sababu anataka ataenda kufanya nini?
Anakuja bana, anakataaje namba ipo.
Ataenda kufanya nini?
Hatuwezi kukosa reserve.
So Mo anatoa pesa?
Labda nikwambie kitu kimoja, nikupe siri moja hiyo uwe nayo.
Ndio.
Klabu yangu Azam FC na matajiri waliokuwepo haijawahi kumhitaji mchezaji wakamkosa. Na tulifanya hivyo kwa hiyo Feisal kwa Yanga, walikuwa na pesa Yanga ya kumzuia Feisal, lakini tulivunja benki tukamchukua Feisal pale, akavunja mkataba, alikuwa anakula ugali sukari. Sasa hivi Feisal Salum amekuwa mweupe kama Mwarabu.
Wanasema Azam trip shamba trip gereji. Kila msimu wao wanakuwa wanasindikiza tu hawezi kuchukua ubingwa.
Haya sasa unajua nikwambie kitu kimoja, huo ni football, mpira sometime unaweza ukacheza ukafeli, unaweza ukacheza ukafanikiwa. Umeelewa? Yeah. Lakini sisi ndoto zetu msimu ni kuchukua ubingwa, na hilo ni la uhakika kwa uwezo wa Allah, inshallah sitakuwa mabingwa.
Kwa Simba hii na Yanga hii.
Bingwa mtu hawezi kuchukua ubingwa.
Simba?
Simba hii ya Mpanzu na Yanga ya Dube.
Mpanzu. Mpanzu ule jina tu.
Kwanza ndio achukua ubingwa pale.
Mpanzu jina, Mpanzu sio unamjua mimi. Mpanzu alikuwa anacheza AS Vita, alikuwa anacheza wapi, sio huyo. Nikwambie kitu kimoja. Timu yenye uwezo wa kuchukua mchezaji wa daraja la juu Tanzania ni Azam FC. Sawa? Simba na Yanga hawana uwezo huo. Labda wachukue mchezaji waje kumkuza, wakamuuza. Kwa mfano walimkuza Mayele, walimkuza nini, lakini Azam FC kimhitaji mchezaji yoyote Afrika tuna uwezo wa kumchukua.
Vipi Dube upande wenu kaka alikuwa na yumba yumba hivi. Dube kaja Jangwani kauwasha.
Baada ya mechi ngapi kauwasha?
Baada ya mechi kama 10 hivi. Kaja kwenye mechi mbili kafunga magoli mangapi?
Dube amefunga magoli mangapi? Nikuulize wewe, goli 4.
Goli 4.
Wewe unajua.
Sasa ule moto ule wasema kule kwenu nyinyi mlikuwa mumpi vitu ambavyo yeye anavihitaji.
Prince Dube kwanza akisema Azam au akiwasema uongozi wa Azam ataendelea kupata laana. Prince Dube amejulikana Tanzania kwa sababu ya Azam FC. Prince Dube amevumiliwa sana mengi na klabu ya Azam FC na viongozi wangu wa Azam FC, na Mwenyezi Mungu awape nuru zaidi. Kwa sababu gani? Prince Dube alikuwa na majeruhi, hajacheza mechi 15 akiwa klabu ya Azam FC, lakini tukamvumilia na majeraha yake na matatizo yake. Mwisho wa siku akaendelea kucheza. Prince Dube amecheza misimu minne, hajaifanyia jambo lolote Azam FC. Kwa hiyo Prince Dube ni mchezaji ambaye anaenda kuitia gundu Yanga. Yanga hawezi kuchukua kombe, Yanga hawezi kwenda robo finali ya klabu bingwa Afrika kwa sababu ya gundu la Feisal Salum. Gundu nani la Prince Dube. Nikwambie kitu kimoja. Yanga hawezi kwenda robo finali. Yanga hawezi kuchukua ubingwa msimu huu wa ligi kuu kwa sababu ya gundu la nani? La Prince Dube.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnashindwa kufanya vizuri kwa sababu gundu la nani?
La Prince Dube.
Wana majogoo.
Katufanyia nini yule? Prince Dube katufanyia nini? Ana msimu wa 4 pale. Sawa? Kacheza pale tu msimu wa 4, hajafanya jambo lolote. Prince Dube ni mchezaji ambaye mwenyewe hata ninavyoongea amekula sana majogoo wangu. Sawa, amekula majogoo, lakini ameondoka pale anawasema viongozi wangu wa Azam. Na anasema hivi, na mimi sasa nimekuta kelele nyingi baada ya kupata goli 4, na anasema hivi, namuomba Mwenyezi Mungu Prince Dube asifikishe hata goli 10 msimu huu.
Lakini unamkubali au mkubali?
Simkubali bwana wewe mchezaji, simkubali.
Dube huyu mechi 2 goli 4.
Simkubali. Simkubali, siwezi kumkubali kwa sababu Prince Dube hajanifanyia jambo lolote pale Azam FC akiwa Azam FC. Siwezi kumkubali Prince Dube. Mimi namkubali Feisal Salum. Amekuja ametufikisha Azam FC nafasi ya pili. Baada ya miaka 8 amekuja Feisal Salum. Azam FC imeshika nafasi ya pili. Dube alikuwepo Azam FC imeshika nafasi ya pili mwaka gani?
Kwa hiyo baba mnavimba.
Ala, sasa
Lakini mnavimba, mmeshashushwa kileleni.
tumeshushwa kileleni ligi marathon hiyo bado. Kipindi tunaanza ligi tulikuwa nafasi ya mwisho kabisa mkiani. Tunaanza ligi. Tumedraw na JKT, tumefungwa na Simba, tumedraw na Pamba. Umeelewa vizuri? Watu wakasema hii Azam msimu inakuwa nafasi ya 12. Baadaye Babu Chidi akaja akaangalia matatizo yaliyokuwepo pale, akarekebisha, akaangalia wachezaji wakasema hii timu kwa nini imetolewa kimataifa hii haraka haraka na APR, akatoa chozi. Nikamwambia Babu Chidi, nikamfuta chozi, usilie. Timu ndio hiyo itengeneze, chukua ubingwa mwaka tunaenda kushiriki klabu bingwa Afrika na tutafika finali.
Lolote la kumalizia?
Sina la kumalizia, na washukuru viongozi wangu wa Azam, naomba washirikiane na wachezaji wangu wa Azam FC wawe pamoja na mashabiki wa Azam FC, tupambanie timu yetu msimu huu kwa uwezo wa Allah, inshallah ni mabingwa wapya wa 2025, 2024, 26 kwa msimu huu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana, shukrani.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.